Hali ya asubuhi mtazamaji wangu, karibu tena kwa kipindi chetu The Riser. Kwa majina ni Pastor Daniel Derito. Tuombe ili tuanze kipindi chetu. Mtakatifu na Baba wetu, kwa maana imekupendeza tuweze kuiona asubuhi njema, tunalisifu na kulihimidi jina lako. Twajiachilia mikononi ambayo ni mikono salama, mikono ambayo ina uwezo wa kutulinda na kututunza mpaka tutakapomaliza siku ya leo. Tunapoanza na neno lako asubuhi njema, tubariki kwa Roho Mtakatifu ili aweze kutuongoza katika neno lako, tuweze kujua mapenzi yako, katika jina la Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Ni jambo la pekee sana ambalo Mungu wetu ameweza kutupa na ameweza kutupea nafasi nyingine ya asubuhi ili tuweze kutimiza lengo ambalo ameweka katika maisha yetu. Asubuhi njema, tungependa na ningependa tuingie katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Marko 4 mstari wake wa 35, na ukiteremka huko chini kuna maneno ambayo ni ya pekee ambayo neno la Mungu linazungumzia. Neno hili ni la pekee ya kwamba Mungu wetu ametupa ili tuweze kulifahamu, ili liweze kutupa nafasi ya kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Na unaposoma hicho kitabu utakuja kugundua ya kwamba Mungu wetu ana jambo la pekee sana ambalo ako nalo katika maisha yetu. Mstari wake wa 35 Biblia inazungumza, inasema ya kwamba wakati ulifika, Yesu akaona ya kwamba sasa imetosha wao kukaa mahali ambapo walikuwa wamekaa. Na kwa hivyo asubuhi njema tunazungumzia kuhusu jambo ambalo ni la pekee, ya kwamba ni wakati wa kuondoka. It's time to leave. Ni wakati wa kuondoka. Tumekaa kwa muda mrefu. Tumeishi mahali kwa muda mrefu. Tumekaa katika jambo fulani kwa muda ambao umetosha. Lakini sasa wakati umefika wa kuweza kuondoka. Na Biblia inazungumzia maneno haya ya kwamba siku hiyo hiyo ya jioni yake ilipofika, akawaambia, "Embu tufuke ng'ambo ile nyingine." Na wakaingia katika machua zao ili waweze kwenda pande ile nyingine ya ziwa. Na walipoingia katika merikebu zao waweze kuvuka ng'ambo ile nyingine, Biblia inasema ya kwamba kukawa na mawimbi pale baharini. Upepo ukavuma mkali, mawimbi yakawa ni makali, yakawa ni mengi. Lakini jambo ambalo ni la kufurahisha ni ya kwamba Yesu alikuwa amewaambia, wakati umefika, tumekaa pande hii ya kutosha, hebu twende ng'ambo ile nyingine. Na wakati ulipofika, Yesu akaweza kuingia pamoja na wao katika merikebu. Na unaposoma mstari wake wa 37, mawimbi yakaja yakaweza kuyubisha kile chombo chao walichokuwa wanakisafiria, ya kwamba ikawa ni very difficult kwao kuweza kusafiri, na wakawa na hofu, na wakawa ya kwamba uoga umeingia katika maisha yao. Lakini jambo moja la kufurahisha ni ya kwamba ni Yesu alisema tuvuke ng'ambo. Na aliposema ya kwamba tuvuke, hakuachwa nyuma, akawa pamoja na wao. Na unaposoma mstari wake wa 38, inasema ya kwamba Yesu alikuwa katika chombo na alikuwa amelala. Na wakamwamsha, na walipomwamsha wakamwambia, "Mwalimu, yaani wewe haujali ya kwamba tunaangamia? Wewe you are very comfortable, yaani umelala vizuri sana, hauna lolote, haujali ya kwamba tunaangamia?" Jambo linalonifurahisha katika hili jambo ni ya kwamba wakati upepo unavuma, wakati mambo yanazidi kuwa mabaya, wakati bahari inachafuka, ni ya kwamba Yesu alikuwa pamoja na wao. Yesu alikuwa kwenye chombo. Kwa hivyo wakati wowote ambapo tunapofanya jambo fulani, jambo ambalo utakalolifanya siku ya leo, Mungu amekuamrisha, Mungu amekuongoza, Mungu amekuelekeza.
Kwa maana tulisema ya kwamba ni lazima tumuulize Mungu, je, hili jambo ni nzuri, tufanye nini na twende wapi? Amesema tumekaa ya kutosha, sasa ni wakati wa kuvuka ng'ambo ile nyingine, ni wakati wa kubadilisha hili jambo, tufanye lingine. Muulize Mungu ili akupe kibali, na unapopewa nafasi hiyo ujue ya kwamba haujamwacha Mungu nyuma, enda pamoja naye. Wanafunzi wakaingia katika chombo pamoja na Yesu Kristo. Naye Yesu Kristo akachukua nafasi akawa amepumzika pale. Bahari ikachafuka, lakini uzuri ni ya kwamba ilikuwa inachafuka Yesu akiwa pale. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, asubuhi, huenda katika maisha na huenda katika siku ya leo mambo yasiwe rahisi katika maisha yako. Safiri pamoja na Yesu Kristo, usimwache, enda naye. Embu awe rafiki wa karibu ambaye hauwezi ukaacha kila siku. Wanafunzi wakawa na Yesu Kristo, wakaingia katika chomboni na Yesu Kristo na wakaanza safari, kwa maana aliwaelekeza. Na walipokuwa kule, walipomwambia ya kwamba mwalimu, yani haujali ya kwamba tunaangamia, wewe tu unapumzika, ni kana kwamba hakuna chochote kinachofanyika. Akaamuka, na alipokuwa anawajibu Yesu akasema ya kwamba peace be still, ya kwamba bahari ikatulia, bahari ikawa kimya, mawimbi yakatulia, chombo kikatulia. Wakati Yesu anapozungumza kwa maisha yako, haijalishi ni jambo gani ambalo ni nzito, haijalishi ni jambo gani unalolipitia siku ya leo, Yesu anapozungumza mambo yote yanatulia. Upepo unatulia, bahari inatulia, chombo kinatulia, mioyo yetu inatulia ndani ya Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba asubuhi njema, hebu moyo wako utulie, kwa maana Yesu amenena katika maisha yako. Na aliponena haya mambo yote, Biblia inasema ya kwamba upepo ukatulia. Yesu akauliza wanafunzi, kwa nini mnaogopa hivi? Kwa nini mna hofu? Kwani hamuna imani? Yaani Yesu alipowatazama wanafunzi wake akaona ya kwamba kuna jambo ambalo limekosa ndani ya maisha yao. Na unapokuwa nalo, ninaomba hivi ya kwamba Yesu Kristo unaposafiri pamoja naye, unapoendeshana pamoja naye, umemkaribisha katika maisha yako ili uanze siku na yeye. Usimwache nyumbani, usimwache kazini, usimwache katika maisha yako huko nyuma. Safiri naye, na zaidi ya yote ondoa uoga, na zaidi ya hayo yote kuwa na imani. Wanafunzi Yesu anapowatazama anaona ya kwamba wana uoga katika maisha yao. Hawana imani ya kwamba as long as Yesu yuko katika maisha yao, hawakuwa na sababu tosha ya kuogopa. Kuwa na imani unaposafiri na Yesu Kristo, hata ikiwa mawimbi yatatokea katika safari yako na katika shughuli zako na katika kazi yako na katika maisha yako, kuwa na imani, kwa maana Yesu yuko pamoja nawe, mambo yote yako salama. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, ni ya kwamba umekaa mahali kwa muda mrefu, wakati umefika. Yesu anasema ni wakati wa kuondoka. Umekaa katika maisha yako, haujapiga hatua katika maisha yako ya kiroho, haujaweza kuboresha maisha yako ya kiroho. I want to give you a challenge this morning ya kwamba imetosha, ondoka. Na unapoondoka, ondoka pamoja na Yesu Kristo. Na yale utakayoyapata huko njiani, usiogope, kuwa na imani, kwa maana Yesu yuko ndani ya chombo. Usiogope na usiwe na hofu. Yesu ako pamoja nawe katika chombo. Na wanafunzi wakawa na sababu nzuri ya kuona kweli huyu ni mtu ambaye tuko naye, tunastahili kuwa na imani kwake. Na mstari wa 41 inasema ya kwamba walipokuwa wamekuwa na hofu mingi katika mioyoni mwao, wakaanza kuulizana wao kwa wao, huyu mtu anaweza kuwa mtu wa namna gani?
Ya kwamba hata upepo na bahari zinamtii. Huenda umekaa na Yesu kwa muda, huenda umekaa ndani ya Ukristo kwa muda, lakini haujawahi fahamu Yesu ni nani. Haujawahi mwelewa Yesu katika maisha yako vyema. Wanafunzi wamekaa na Yesu, wamesafiri na Yesu, wameona akifanya mambo, lakini sasa ni ya kwamba katika maisha yao amefanya jambo kule baharini, bahari imechafuka, chombo kinarushwa hapa na pale, wanaona ya kwamba wataangamia, lakini aliposimama na akaambia itulie, ikatulia. Na ilipotulia na chochote kikatulia, wakaanza kuangaliana, wanaulizana, na huyu ni mtu wa namna gani? Huyu ni nani? Ya kwamba upepo unamtii, bahari inamtii, huyu ni mtu wa namna gani? Ndugu yangu, changamoto yangu asubuhi njema ni ya kwamba mfahamu Yesu vizuri. Umekaa ndani ya Ukristo, umekaa ndani ya kwenda kanisani kila wakati, na huenda hujawahi mfahamu Yesu Kristo. Huenda hujamuelewa Yesu Kristo anapofanya na anapotekeleza katika maisha yako, unashangaa kana kwamba kwa hakika ni Mungu yule ambaye umekuwa naye. Wanafunzi ni kana kwamba wamechanganyikiwa, wanaulizana, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Ni mara ngapi katika maisha yako Yesu amelifanya jambo ambalo hata wewe unashangaa na unajiuliza, je, kweli ni Mungu amefanya hili jambo? Hakukuwa na matumaini katika maisha yako. Haukuwa unatarajia jambo lolote nzuri liweze kutokea katika jambo ambalo ulinuia kulifanya na ulikuwa na mpango kulifanya, likaweza kutendeka. Mungu akatuliza mawimbi, Mungu akatuliza bahari, Mungu akatuliza hali zote ambazo zilikuwa ni hatari katika maisha yako. Hata wewe ukashangaa, unajiuliza, na huyu Mungu kweli ni Mungu ama ni nguvu zingine? Mfahamu Mungu vyema katika maisha yako. Unapoanza siku yako, siku ya leo na asubuhi njema, jua ya kwamba Mungu yuko tayari kutekeleza. Jua ya kwamba Mungu amekuamulisha ya kwamba imetosha, umekaa hapa kwa muda mrefu sana. Imetosha, umekaa katika hali moja ya kiroho kwa muda mrefu sana. Wakati umefika wa kupiga hatua katika mambo yako ya imani. Na unapiga hatua katika mambo yako ya imani kwa sababu Yesu Kristo ako katika maisha yako, anataka aanze safari pamoja nawe. Jukumu lako kubwa ni moja, kuchukua hatua ya kupiga hatua, naye Yesu ana jukumu lake kuelekeza hatua zako. Wewe amua kupiga hatua, naye Yesu kazi yake ni kuelekeza hatua zako katika njia ambazo zinazostahili. Kwa hivyo unaposafiri, fanya uhakikisho, fanya jambo ambalo ni la pekee, fanya jambo ambalo ni la pekee ya kwamba uweze kupiga hatua ya kwanza. Mungu aelekeze hatua zako moja baada ya nyingine, akikuongoza mahali ambapo anataka uweze kufika. Kwa hivyo usiogope, kwa hivyo usiwe na hofu. Kwa hivyo kuwa na imani ya kwamba ambaye amesema ni wakati wa kuondoka ataelekeza hatua zako katika maisha yako. Na wana wa Israeli, hilo ndilo ambalo Mungu alikuwa anatarajia katika maisha yao, waweze kuchukua hatua ya kupiga hatua katika maisha yao, waamue kupiga hatua, naye Mungu awaelekeze katika safari yao mpaka wafike katika nchi ya ahadi. Na sisi katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, Mungu amesema tumekaa kwa dunia hii ya kutosha. Imetuchosha, imetosha, muda umekuwa ni mwingi sana, mambo yamekuwa ni mengi sana. Anataka tuanze kupiga hatua moja baada ya nyingine, aweze kutuelekeza katika nchi ya ahadi. Kuwa na imani na huyu Yesu, kuwa na tumaini na huyu Yesu, kuwa na uhusiano na huyu Yesu, Ili anaposema ya kwamba ni wakati wa kuondoka, unaondoka mara moja. Wanafunzi walikuwa wanamjua huyu Mungu, lakini hawakumuelewa vyema katika maisha yao. Na kwa hivyo walipoanza kutekeleza mambo ambayo hayakuwa ya kawaida, mambo ambayo ni ya asili katika ulimwengu huu yanafanyika na hakuna mtu ana uwezo wa kuyasimamisha, yeye akaja akayasimamisha, wakashangaa ni mtu wa namna gani. Utakapomfahamu Mungu vyema katika maisha yako, atakapoanza kutekeleza na lolote atakapokuwezesha kulifanya katika siku ya leo, usije ukachanganyikiwa ni Mungu gani. Hakika ni Mungu anayeishi. Hakika ni Mungu ambaye ana uwezo katika maisha yako. Kwa hivyo, ni wapi ambapo umekaa kwa muda mrefu? Umekaa kwa muda mrefu kwa sababu hauna matumaini? Umekaa kwa muda mrefu kwa maana hauna sababu ya kukutoa pale. Yesu anasema ya kwamba wakati umefika, nafasi imefika ya kuondoka. Nafasi imefika ya kuelekea sehemu nyingine. Na Yesu Kristo akaelekea na wanafunzi wake katika sehemu nyingine. Na Mungu anataka kusafiri nawe. Jambo moja la pekee sana, usimwache Mungu nyuma. Tembea naye. Mkaribishe katika chombo chako, mkaribishe katika familia yako, mkaribishe katika nyumba yako, mkaribishe katika maisha yako, mkaribishe katika biashara yako. Safiri naye, fanya kazi naye, kwa maana wakati mawimbi yatakapokuja atasimama na atayakomesha katika maisha yako. Na Mungu akubariki. Tuombe. Twalisifu jina lako Baba wetu wa mbinguni, na tunashukuru kwa sababu umetuagiza tuweze kuondoka. Na uzuri ni ya kwamba utaondoka pamoja nasi, hautatuacha ili tuweze kutaabika sisi peke yetu. Tunashukuru kwa sababu ya uwepo wako na uhakikisho ya kwamba utakuwa pamoja nasi katika maisha yetu. Jina lako Baba wetu wa mbinguni liweze kupata sifa. Katika shughuli zote tunapoondoka kwa siku hii, tunaziweka mikononi mwako, ya kwamba uwe pamoja nasi katika kazi zetu, uwe pamoja nasi katika shughuli zetu zote ambazo Mungu wetu ni za kweli na ni za haki na zinakupendeza, ili baada ya siku tutarudi manyumbani tukiwa na furaha na tukiwa na riziki ambayo Mungu wetu tumeondoka kuitafuta. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu utasafiri pamoja nasi, na ni kwa sababu tumekukaribisha katika maisha yetu. Asante Mungu wetu, tupe nafasi ya kukufahamu zaidi katika maisha yetu. Na Baba wetu, wale ambao wako katika mawimbi ya dunia hii, mawimbi ya ulimwengu huu, Baba wetu, simama katika maisha yao, uweze kutuliza bahari, ili waweze kukushukuru na kukusifu katika maisha yao, katika jina la Kristo aliye Bwana na hata mkombozi wetu. Amen.